Tafsiri lugha ya Kiswahili wanatafsiri mtetemeko wa ardhi pamoja na elezewa baadhi ya mambo asiyoyajua kama idha zulzilatil ardu zilzalaha, ni jambo halijatokea, lakini anayofahamu na anayo ilmu kuwa tushasikia katika ulimwengu ambao tunaishi mitetemeko ya ardhi tangu zamani mpaka leo. Katika tarehe ya mwanadamu, mtetemeko mkubwa zaidi uliotokea na ukasajiliwa na ukaleta hasara ya watu wengi ni mtetemeko uliotokea China karne ya 16, 1559, ambapo watu 800,000, 800,000, na 800 na 8,000 na 80,000, baadaye 800,000 zaidi hapo. Huo ndio mtetemeko ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tarehe ya mwanadamu watu wanakumbuka hivi. Mtetemeko mwingine ni miaka ya 90, 1994, katokea mtetemeko Egypt, vile vile ulikuwa mkubwa. Irani, Turkia na Japan, mitetemeko inatokea zaidi. Katika modern history, mtetemeko wa kiajabu zaidi kushinda mitetemeko yote na tofauti ya mtetemeko wa China wa 1559 ilikuwa ni 2004. Mtetemeko ule haukutokea bara au nchi kavu, umesajiliwa, ulianza mtetemeko ule baharini. Nguvu zake na athari yake kwa jina la tsunami uliweza kufika pwani ya Afrika Mashariki na mawimbi ya kiajabu, maji yanajaa mara yanafuma, yanajaa yanafuma. Ikawa tishio kubwa zaidi ambalo liliwahi kutokea katika miaka hii ya 2000 ni mtetemeko uliosababishwa na volkano na moto unaofuka ndani ya ardhi uliosajiliwa kwenye athari kubwa zaidi ya kiafya ni iliyotokea Japan na kinu cha nyuklia kikaweza kuvuja baadhi ya miale ya sumu.
Mbele tutaelezea lugha ya mitetemeko na lugha ya ardhi ambao wanadamu wameanza kusikia kuwa ardhi inazungumza wakitumia vifaa vya kisasa. Lakini kabla huko tutasimama hapa hapa tu, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Pesa nyingi zimetumiwa ulimwengu mzima, kuna idadi ya sehemu au marakiz au senta ya kusikiza ardhi inaanza kutetemeka namna gani, ili itoe early warning, hiyo huo ni mtetemeko au ni tsunami. Idha zulzilat al-ardu zilzalaha. Juzi katika bonde la Ufa upande wa Narok, nafikiri kila mmoja ameangalia, ardhi imepasuka, mpasuko ambao sio kawaida, kiasi ya kuwa wenye ujuzi wa masala ya jiolojia wanasema huenda pengine kama walivyosema Kenya ikawa ni another continent miaka itakayokuja, kwa sababu ulimwengu mzima ulikuwa mmoja kisha ukagawanyika. Hii ni risala gani? Ni risala kuwa hii mitetemeko ambayo inatokea kidogo kidogo, mara pale mara kule, na maulama wa jiolojia wanasema takriban kila siku, kila siku kunatokea mtetemeko wa ardhi, kila siku, tena si moja wala si miwili wala si 1000, milioni. Siku zote ardhi iko katika taharuk. Labda sisi hatuwezi kuyajua kwa sababu ya si wana wa specialist wa masala ya jiolojia, lakini ukiangalia kimtizamo wa kijuujuu unapata volcanoes ulimwengu mzima, anytime, wakati wote zinaweza zikafanyaje, zikalipuka, wala hakuna anayeweza kucontrol volcano kwa sababu haiko katika nguvu za mwanadamu. Mwanadamu tu anaweza akafikiria na akawaza na akaweka baadhi ya vifaa kutaka kujua ni lini itatokea, nichukue tahadhari. Na itakuja wakati mwanadamu afahamu lugha ya mitetemeko ya ardhi. Itakuja wakati huo sasa ni lugha ya mtetemeko wa ardhi, mtu akafahamu na akaelewa. Dalili kulingamana na ufahamu wa haya, pamepatikana baadhi ya hayawani ambao pakiwa mahali kuna karibu na utetemeko wa ardhi au mtetemeko wa ardhi, wao huhama sehemu ile wakenda sehemu nyingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewafundisha wao. Miongoni mwa wanyama hawa ni uvumbuzi wa ndovu, elephant, katika mguu wake anapokanyaga huwa anafahamu ile sauti ambayo inatoka chini ya ardhi, basi hapo kuna mambo. Dalili haya ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alikaa na masahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhi, mara ghafla akauliza masahaba, je, mshasikia hiyo sauti? Kusema tumesikia sauti. Hilo ni jiwe ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliliachia juu ya ukingo wa Jahannam, leo limefika chini.
Tena sallallahu alaihi wasallam, mtu anapoadhibiwa katika kaburi lake anapigwa na malaika kichwani na akatoa sauti. Sauti ile mwanadamu hasikii wala majini, lakini wana hayawani na wanyama wanasikia. Kwa hiyo kuna sauti huku chini sisi hatuzisikii. Miongoni hizo sauti ambazo ziko katika makaburi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa thaqalaini, illa majini na wanadamu hawasikii. Lakini sauti zingine zinazotoka chini ya ardhi wanyama wanasikia, na itakuja wakati wanadamu vile vile wasikie kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, bi anna rabbaka auha laha. Lakini tutashika hapa hapa, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Hivi sasa ikitafsiriwa masala ya mitetemeko ya ardhi inatafsiriwa kuwa ni pressure ya moto na majivu yaliyokaa chini ya ardhi, fi qa'ri al-ardh, baharini na bara, yanataka kutoa pumzi ili ipunguze ile pressure kwa kutoa maji moto au volkano au vitu vingine. Kielimu ya kisasa kuna wasiwasi, lakini zamani walipoulizwa kina Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, nini maana idha zulzilatil ardu zilzalaha, jawabu lake lilikuwa idha taharakat min asfaliha, yani ardhi itakapotingishika na kuwa na haraka ndani yake, si juu yake, ndani yake, na ndani bimaana chini. Kisha baada yake ulama wa jiolojia wakaja kuyatafsiri maneno ya Abdullah bin Abbas, wakasema chini ya ardhi kuna sehemu tatu ambazo ndizo zitakazoharakisha au ndizo zitakawa sababu za kutingisha hii ardhi, itingishe mtingisho wa dunia nzima. Kwa kuwa mimi si specialist wa masuala ya jiolojia, wakataja sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni tabaka plate, inaitwa Pacific Plate au ganda la Pacific Plate au Cocos Plate au Juan de Fuca Plate. Hizi wanasayansi wanazijua zaidi na ulama wa jiolojia. Kwa hizi ni plate ambazo kila plate moja au kila ganda moja na tabaka moja ni karibu kilomita 600 kwenda chini au 6,000. Zinakuja kidogo kidogo, zitakaposhikana na kugongana ndipo kutasababisha ardhi inatetemeka. Kwa hivyo kiilmu ya jiolojia hakuna wasiwasi kuwa itakuja siku moja ardhi nzima itakuwa ni yenye kutetemeka kama alivyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala, idha zulzilatil ardu zilzalaha. Kaifa yakunu nas, siku itakapotetemeka ardhi watu watakuwa namna gani? Sitazungumzia ikhtilafu iliyoko katika wakati, bal kauli ambayo ina nguvu zaidi na yenye kukubalika ni kuwa ni kabla ya kusimama kiyama, kabla ya kupigwa parapanda, ndipo idha zulzilatil ardu zilzalaha. Wengine wakasema ni baada ya parapanda, na wengine wakasema la, ni wakati watu wako katika makaburi. Lakini yenye kukubalika ni kuwa watu watazungumza hii ardhi ina nini, na watu watakuwa katika hali ya fedhea, ya fadhaa, mambo ya kiajabu, hofu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kulitafsiri au kutafsiri hiyo siku ya idha zulzilatil ardu zilzalaha, anasema katika suratul Hajj, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu rabbakum, mwogopeni mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtingisho na tetemeko litakalotokea katika alama za Kiyama, shay'un adhim, ni jambo kubwa tena kubwa sana. Ardhi itatetemeka na nyoyo zitatetemeka, nyoyo zitatetemeka, nyoyo zinapopata fadhaa na hofu kama ilivyotokea wakati wa vita vya Ahzab alipochanganyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makabila tofauti tofauti. Kuna tofauti ya kupigana mtu moja kwa moja akaambiwa umeshindwa, au akapigana na watu wawili akapigwa, lakini akaambiwa je, umepigwa na watu wawili, wewe ni shujaa. Umepigwa lakini umepigana na watu ngapi? Wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungukwa na Ahzab, turudi katika tarehe vita vya Ahzab, nyoyo za Waislamu zikatingishika kwa matatizo yaliyotokea na hofu kwa sasa kumalizika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, hunalika btuliya almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, nyoyo zikatingishika. Sasa ikiwa nyoyo hutingishika, basi hata siku ya Kiyama ardhi itakapotetemeka, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo mtayaona. Tadhhalu, anaacha kullu murdi'atin, kila mwanamke anayenyonyesha na kumsahau mtoto wake. Mama haiwezekani kumwacha mtoto wake, mama haiwezekani kumwacha na kumsahau mtoto wake mwenye kumnyonyesha. Basi kwa sababu ya idha zulzilatil ardu, na tingisho lile, mama atamwacha mtoto wake, tamsahau nafsi nafsi. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, kila mwanamke aliye na mimba, mimba yake itatoka pale pale, si kwa sababu amefanya abortion, ni mtingisho ule wa ardhi. Idha rujjatil ardu rajja, tingisho kweli kweli. Ama asikuwa na mimba wala mtoto, watara nnasu sukara, utaona watu walevi, ni chang'aa si chang'aa, si pombe si pombe, si shisha si miraa si lolote, hawakuonja chochote katika vileo. Watara nnasu sukara wama hum bisukara, wala si walevi, lakini adhabu shadid, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasemaje? Idha dharfu lima yastaqbilu min az-zaman, haijatokea hiyo, halijatokea hilo na litatokea, na Muislamu anatakiwa amini hii ardhi ni kitu kidogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itatingishika kweli kweli. Leo ikitingishika watu watakuwa na hali gani?